Karibu tena kwenye channel yetu ya Masifa Entertainment mkiwa nami Ide Musenga toka Uingereza. Ni matumaini yangu mahali popote mnatusikiliza mpo wazima kabisa. So kwa siku ya leo nafikiri duniani mzima sasa hivi wanasubiri siku ya tariki 14 mwezi wa pili. Hiyo ni siku special kwa ajili ya wapendanao. Tunasema wapendanao, nafikiri mtu akiongelea kuhusu wapendanao anaongelea mambo ya maybe inaweza kuwa ni mchumba, lakini kitofauti kuna wenye wanasherehekea kama na rafiki yake, anaweza kuwa rafiki yake wa kike au rafiki yake wa kiume. Wengine wanatumia nafasi hiyo kumuonyesha mapenzi kwa mama yake, wengine kwa dada yake, wengine kwa mjomba, kwa bibi, kwa nani. So sijui wewe unanisikiliza sasa hivi kupitia Masifa Entertainment unajipangaje kuhusu Valentine hii ambayo ndio inakaribia hivi, ni tariki 14 mwezi huu wa pili ambao unakuwa kila mwaka ni siku hii moja ambao watu wanatumia kwa lakini najua sio watu wote, kuna wengine mapenzi au kuna Valentine kwao ni kila siku kila siku, lakini hii ni siku special. So sijui wewe unajipangaje, utakuwa na mpenzi wako au utakuwa na ndugu yako, mama, baba, nani? Unaweza ukadondosha comment, utakuwa umetisha sana hapa kwenye channel yetu ya Masifa Entertainment. Lakini nikasema kwa sababu sisi kazi yetu ni kuwaletea nyinyi mashabiki wetu ambao wanatusikiliza kupitia Masifa Entertainment, kuwaletea entertainment zote ambazo zinapatikana online, wapi, Facebook, YouTube, Snapchat. So sisi nasi tumeona tukawaletea. Unajua leo Wasafi wame, kama ni kusema ni kuzindua kuhusu wanasema njiwa peleka salamu, waseme ua limejaa. Kwa niaba ya mashabiki wa Masifa Entertainment tukaona tuwaletee haya ambayo yamepitikana kwenye kipindi cha Wasafi ambacho kilikuwa cha jioni. Watangazaji kila mmoja ameweza kutuma salamu kwa yule ambaye ampendaye, na ningeomba na wewe naye kama una yoyote yule ambaye unampenda kwenye muda kama huu, unaweza ukaandika kwenye comment kwenye video hii, tutakwenda kuisoma siku ya Valentine, tukamwambia huyo mtu kama wewe umemwandikia kuhusu mambo ya Valentine. So please ningekuomba kama hujasubscribe channel yetu uweze kusubscribe ili uweze kupata yote ambayo tutakuwa tunakwenda tunawaletea. Na siku ya leo tutakwenda kuona au kusikiliza yale ambayo watangazaji wa Wasafi wameweza kutuma salamu zao za au wametuma njiwa ipeleke salamu kwa wapenzi wa wapendao. Sasa sijui wewe umejipangaje ndugu yangu?
Na tuweke wazi.
Ndio.
Mama zetu tunawapenda sana.
Kabisa.
Baba zetu tunawapenda, kaka zetu.
Tunawapenda. Naam, ndugu zetu.
Hapa tunasema wenzetu. Lazima tuelewane hilo bwana.
Kweli kweli kweli.
Mama zetu tunawapenda sana.
Dada zetu tunawapenda.
Kabisa.
Sana, lakini katika hili hapana. Tunataka
Tujue sasa.
Sasa mimi nataka nimpe nafasi Ambangile.
That's anchor anza.
Nataka nimpe nafasi, nataka nimpe nafasi ya kujifikiria, alafu nianze na Mwakiswa. Tutaenda kwa mtiririko huu.
Of course mimi napelekea salamu zangu mke wangu kipenzi Sharmila Salmini Jah.
Naam. Allah.
Ndio.
Na namwambia mke wangu mimi nakupenda sana, umekuwa ni sehemu ya maisha yangu kwa sehemu kubwa.
Super.
Hiki ambacho nakipitia ambapo Mwenyezi Mungu amekipitisha kwako baada ya kutoka mimi kwa wazazi wangu na
Ndio. Ndio.
Ubavu wako wa kushoto.
kutoka, yes, kutoka kwa wazazi wako. Kwa hiyo alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu katika hili.
Mashallah, mashallah.
Basi baada ya kumaliza Mwakiswa, mimi ndo MC sasa.
Wewe
Tuelekee kwa Musa Kawambo hapo tafadhali.
Bwana, kopa limejaa kwa Mama Nabil, Zainabu Athumani, mke wangu kipenzi, mvumilivu, mwanamke ambaye ananifanya niwe na bashasha mimi.
Naam.
Unamwona hapa kimzee wa kibubu, nikifika kule nafichwa kwenye kibubu na mimi.
Ndio. Ala.
Kibubu tena. Nikifika kule na kuwa mdogo namna hii. Key player sijui nini zote zinawekwa pembeni.
Ndio.
Ndio mama watoto watatu, Nabil, Hafidh, Salha. Kwa utachagua tu niite baba nani.
Sawa.
Kwa hiyo kopa limejaa kwa mama Nabil.
Kopa limejaa kweli kweli.
Njoo peleke salamu hiyo.
Yaani unajua mchambuzi kuna kitu anakifikiria hapo.
Anza.
Anataka kutukwepa.
Yes, sasa mchambuzi kama amefanya chaguo yeye.
Twende kwako Momo bwana.
Ila
Ricardo.
Wenyewe wanasema mimi nina nafasi na watu wengi sana umuhimu katika maisha yangu.
nyange.
mama na baba tumekataa.
Ndio nasema na watu wengi muhimu sana maisha yangu, lakini napenda kumpa salamu kopa lijae kwa mtu wangu muhimu wa kwanza ambaye nalala naye, naamka naye, nikiumwa unijali, nikitoka uniuliza, nikitoka uniambia za kazi, sio
Ndio.
Naam.
umeshindaje, mke wangu kipenzi, malaika cute.
Kopa limejaa sana katika moyo wangu mpaka linamwagika.
Ndio.
Pamoja na watoto wangu vipenzi Husna na Sudais Habibi, pamoja na ndugu zangu wote, na wazazi wangu kwa walipo, Mungu afanye wepesi, aondoshie adhabu za kabri, aje ape pepo.
Awarehemu, Amina inshallah. Amina.
Basi na mtoto wenu kopa limejaa.
Kopa limejaa.
Sawa sawa.
Mimi tena nasimama kabisa.
Bwana, mimi kopa bwana nilipeleke kwa mke wangu kipenzi.
No.
Mrs International. Sijui tunaelewana bwana.
Ndio.
Ilham Rashid pamoja na mwanangu
Ndio.
Ndio.
Mohamed.
Ndio.
So Mohamed huyo sasa Salah, huyu ni Salah Ahmed.
Salah Ahmed
Huyu ni Salah Ahmed.
Atakuwa anafunga sana magoli au anakosa.
Mama yangu kipenzi na ndugu zangu na wote wale ambao tunafahamiana.
Popote pale walipo.
Sisi tumeelewana bwana. Kopa limejaa kweli kweli.
Ndio.
Nyie hamna adabu kabisa. Mnasema hivyo huku mmekaa.
Sasa tumalizie na George Ambangile.
Naam.
Jieleze, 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 shajieleza.
Naam, jieleze.
Unajua watu wanasemaga da hivi George uwezo wa kuchambua mpira unatokea wapi? Hii energy inatokea wapi?
Ndio.
Sikudanganya, sikiza tulia.
Wewe bwana usitupotezee muda bwana.
Sipotezea muda.
Kopa limejaa.
Kopa limejaa.
Naam.
Njiwa peleka salamu.
Naam.
Zinakwenda kwa mwanamke ambaye ameushikilia moyo wangu.
Bwana.
Naam.
Wewe mbona rekodi sasa?
Tuko live bwana mzee.
Tuko live wewe, tulia.
Tuko live eh?
Hata YouTube.
Tuko live hata Instagram tuko live.
Sasa tunachukua kipande tu. Mwache Ahmed arekodi.
Eti mimi nashangaa.
Mwache bwana.
Tuko hadharani hapa.
Kwa kipenzi changu anayekwenda kwa jina la Neema Temba.
Na